Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali. Leo hii niko pande za Kariakoo kuangalia wanyama fulani hivi wanaotisha na kufanya vibe. Nani anakuambia usiku mmoja uozeshi nyama? Huo ni uongo. E bwana, mambo vipi?
Yes, kama kawaida Mnyamwezi na kuaje hapo pande hizo.
Fresh, upo poa?
Ah, mwanangu mimi nipo poa kabisa, nimetulia pande hizi za Mnazi Mmoja hizi hapa na wanangu kama hivi tunashesha na tunawakilisha pande hizi. Si unajua Unyamwezi mwingi au?
Baridi. Unaitwa nani?
Wewe mimi naitwa Nenga Teza, Nenga Gang for Life au Teza Classic Pamba au vipi bwana?
Kuna kitu ambacho nataka unisaidie, hebu shika hivi.
Yeah.
Shika hivi mara moja, nataka unioneshe unyama.
Yeah. Yeah.
Unyama. E bwana, hii nyimbo imefanyika sana na imetamba sana na imepata watu wengi sana, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaifanyaje akaipita nyimbo hiyo.
Aha. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Nahitaji uje uniambie kwamba hiyo nyimbo ameimba jamaa fulani hivi, nadhani unaijua mzee, wameimba sana watu.
Aha. Yeah. Mimi mwanangu naufuatilia mziki sio kitoto. Mimi naufuatilia mziki na naukubali mziki. Umeelewa? Kwa hiyo yani ukiniwekea mimi naweza nikakwambia kwamba msanii.
Kaniambia ya tunaenda kusikiliza mwimbo wenyewe, afu natoa
Yeah. Kama comment zangu au vipi?
komenti zako, twenzetu.
Zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashinda na mali sina we, ningekuwa wa malaika
Mwambie mwanangu, niambie mwanangu, nipange mwanangu, unyama ni mwingi.
Oh, sasa sikiliza mwanangu, sasa sikiliza.
Ndio.
Umesikia? Hii hapa, huu wimbo mimi naupata, umeelewa? Sababu hii hapa huyu Konde Boy HARMONIZE, umeelewa? Alishawahi kupita nayo kwenye Bongo BSS ile, na nakumbuka kama nadhani ndio ilikuwa hivyo, umeelewa? Alishawahi kupita nao, umeelewa? Lakini mwanangu mimi sikufichi. Mimi nakubali sana new school. Hizi hapa ni old school, umeelewa? Yaani mimi nakubali sana muziki wa new school sababu new school unajua nini mwanangu? Yaani hata hizi gari, umeelewa? Old model na new model inakuwa ni tofauti. New model lazima atakuwa na muonekano tofauti tofauti na old model. Kwa kifupi old model ni yani ni muziki ambao umeboresha vitu vingi sana, ikiwemo una pamoja na mapanchi kama unavyokuambia.
Ndio. Sasa mwanangu, mbona kama unachimba hivi?
Flow kali, umeelewa? Yeah.
Mbona kama unachimba hivi?
Ah, mna mwanangu, mimi ndo nakupangilia mwanangu. Maana muziki mwanangu uko tofauti sasa hivi. Watu wameuboresha kama studio.
Poa, kaimba sawa sawa sawa. Kaimba HARMONIZE hii nyimbo, si ndio?
Yeah.
Kaimba HARMONIZE.
Yeah, hiyo ayembe HARMONIZE.
Ni nani aliyoimba nyimbo hii?
Ah, mwanangu hapo utakuwa umeniacha kidogo, lakini nishakumbuka kwamba alishawahi kurudia HARMONIZE kwenye Bongo BSS hapa.
Lakini imetamba enzi hizo mzee.
Hii kiukweli imetamba kwa enzi zao, lakini sasa hivi mwanangu muziki tu tunasikiliza new school. Hizo hapo old school kwa kifupi hata sema unaona mwanangu inakupa vibe gani ukisikiliza muziki kama huo? Sio
Mziki umetulia. Okay, okay fresh. Embu, okay fresh, umesema unaimba.
muziki wa vibe. Yeah.
Unaimba fresh tu unachana yani.
Mwanangu mimi dakika za mwisho mwanangu nakaa nachora mistari kadhaa na natembea nayo.
Oya, mimi mwenyewe mchanaji fresh tu.
Yeah.
Nishachana hata blouse.
Ah, ushachana hadi blouse. Ah, mwanangu kweli si mchezo.
Baridi. Twende ili watu wakusikilize na waone mambo unayoyafanya. Twenzetu mzee.
Oa, skin lightness bila kipodozi. Pesa yangu ngumu lazima ikutoe machozi. Hata ujipitishe vipi Mnyamwezi sikutongozi, na ukishoboka zaidi utambulia makofi. Nshalizo sana mapenzi akatoa jasho. Enzi zile mida ile kipindi na haso. Sina keshi nkanyemule mchezo mpakato leo nalipa keshi na ninapewa vati na makato chupa nyingi. Oa, Unyamwezi oa.
Oya, mwanangu umetisha sana. Umetisha sana.
Oa, sikiliza sasa.
Wanakwambia hivi.
Oa.
Wanakwambia hivi. Shida sio kuamka asubuhi.
Yeah.
Unaamka asubuhi unaenda wapi? Eh?
Ndo cha msingi. Kwa kifupi kama sisi tunaamka asubuhi tunakuja tuna force tunafanya mazingira, ukipata buku mbili buku tatu tunaishi. Umeelewa?
Umetisha sana. Umetisha sana.
Umeelewa?
Umetisha sana.
Yeah, nakupata mwanangu.
Hongera sana.
Oa.
Hii hapa inaitwa Nia TV.
Yeah.
Wanangu, fuatilieni. Usisahau kushusha comment zako hapo juu ya hii nyimbo kwamba ameimba nani na ni nani. Wewe utatisha. E bwana, tuko pamoja. E bwana, mambo vipi?
Oh, fresh kaka.
Upo poa?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Da, mimi naitwa Michael rafiki yangu.
Michael. Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tuingie kabisa moja kwa moja, lakini hichi kitu ni cha unyama zaidi. Ni cha
Fresh. Unyama. Unyama unyamaji.
kivumbi. Sasa hii kitu ni nyimbo fulani hivi. Nadhani unaijua nyimbo yenyewe hii hapa. Twenzetu.
nawe
Nyimbo ndo hii kali sana, sijajua kaimba msanii gani. Naomba utujuze na watu wanakutazama Nia TV wakujue wewe.
Hii nyimbo bwana, mimi kwa ufupi mwanangu, hii kwa msanii aloimba siwezi nikamjua, ila kwa jinsi ninavyohisi yani.
Ndio.
Unajua msanii wewe anajua na lafuzi yake.
Ndio.
Ushe, huyu dada anahisi kama ni Mnigeria.
Mnigeria.
Sijamsoma kidogo jina lake.
Hebu fanya kama unakuna kichwa hivi. Unafikiria hivi. Sasa naomba ufikirie vizuri. Hebu najua labda nikwambie kwamba Harmonize kashai play nyimbo sehemu fulani hivi. Wakamfanya kama wamemkataa hivi. Nadhani unajua. Hebu niambie vizuri, fikiria bwana.
Da, hii mwanangu katika pita pita zangu ngoma bwana, da, siwezi sijai kuisikia, yani kuisikia, yani ndo kwanza naisikia. Yani ndo kwanza hapa naisikia mwanangu.
Kweli?
Amini.
Kweli?
Amini.
Mbona niangusha?
Mimi kuna nyimbo mwanangu sikufichi, kwanza mimi umeona hichi kichwa changu mwanangu, mimi kina nakili nyimbo kinyama.
Ndio.
Yaani hata kama nyimbo ya katoa leo Diamond, kesho kuja kuta mimi naimba. Naimba yani naimba sio kama naimaliza, lakini naijua hii kaimba mtu fulani.
Basi fresh mwanangu, umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Michael mwanangu, aka inaitwa Miki Susto.
Miki kama Mixon hivi.
Susto. Amna. Kawaida tu tunajua mwenetu ule pale.
Poa, naomba uniambie kuwa wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara gani?
Ah, mimi mwanangu biashara zangu bwana, mimi natembeza tembeza cover nini protector nauza mwanangu.
Na mtu akisema anakuhitaji kuhusu masuala ya protector hizo cover, anakupataje?
Unaweza ukanicheki tu, namba zangu zipo mwanangu, hata WhatsApp nini Facebook zipo fresh tu.
Yeah.
Unakupatia popote yani unapotaka mimi naleta. Mimi sifanya biashara mwanangu, nguvu zangu mimi. Yani akili yangu nguvu yani, si unajua.
Mwenyewe. Okay, hebu wape connection kwamba napatikana kwa namba fulani.
Bwana mimi napatikana kwa namba ya 0784 52 86 03. So ukitaka cover zozote yani yote mimi unanipata muda wowote yani. Yaani popote Dar es Salaam ulipo mimi naweza nikakuletea yani.
Basi asante sana Nia TV, tuko pamoja. Tatizo sio kuamka asubuhi. Unaamka asubuhi unaenda wapi? Eh bwana, kivumbi hicho. Tuko pamoja. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Uko poa?
Kwema kabisa.
Kizungu?
Kizungu.
Mkushi?
Mkushi ndugu.
Baridi kabisa.
Baridi.
Unaitwa nani?
Mimi bana naitwa Amos Abeli.
Amos Abel.
Amos Abeli, nimezaliwa mkoa wa Simiyu.
Simiyu.
Elimu yangu nimemaliza form 6.
Ya, uwe Msukuma au Mnyaturu hivi?
Mimi Msukuma kabisa. Mnyantuzu yani.
E bwana, umetisha sana. Mimi hapa na kijalamba kidogo ambacho kinaweza kikafanya wewe ukawa mtu hatari sana. Na then kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikakutambulisha wewe na kikakuonesha wewe unapenda nyimbo ya zamani ama ya sasa hivi. Kuna kijimbo fulani nadhani unakijua ambacho kimetesa sana na kimetrend. Tunaenda kusikiliza. Nahitaji uniambie kwamba huyu mtu ni nani na akafanya nini na kwa nyimbo gani. Sawa?
Usijali.
Okay.
Mali sina we, ningekuwa malaika. Pesa zasumbua roho yangu,
Bwana, nadhani umesikia na umejua kwamba ni nani. Nadhani wewe ni mtu mkubwa bwana, usitaki kuniangusha. Ni nani huyu mtu?
Ndio. Ah, rafiki yangu hapa. Wanasema muongea ukweli ni mpenzi wa Mungu au si?
Ndio.
Muongea uongo ni mpenzi wa shetani.
Ndio.
Ndugu yangu sijui jina la huu wimbo huwa nausikia tu lakini jina sijui jina.
Fanya kama unakuna kichwa afu angalia kule.
Sijui wala
Mbona kama umeniangusha hivi mzee?
sijui. Huwezi ukajua, wasanii ni wengi, huwezi ukajua majina yote ndugu yangu.
Mimi namjua huyu au Lady Jaydee.
Lady Jaydee namfahamu.
Ndio huyu aliyoimba, si ndio?
Ndio yeye.
Ndio yeye. Ndio nakuuliza wewe, sikiza vizuri.
zasumbua roho yangu.
Lady Jaydee.
Lady Jaydee kweli?
Ni yeye. Yeye. Najua
Hebu tizama kule, kuna kichwa. Kuna kichwa, mwambie.
naijua boko yake Lady Jaydee.
Mwanangu shout up sana, umetisha sana unyama, lakini sikiliza.
Namkubali sana Lady Jaydee.
Unamkubali sana.
Namkubali sana dada yangu, namrespect sana kazi zake. Ni dada fulani aliye na maadili sana ndugu yangu.
Ndio. Komando Jide anakuelewa sana.
Kwa hiyo Mungu ambariki. Sema siku hizi amepunguza kasi kidogo ya utendaji kazi, lakini mimi namuelewa sana.
Yeah, okay. Nia TV inakupa ofa wewe ya kuonesha ulichonacho. Una kipaji gani mzee?
Bana, mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kipaji cha maajabu sana. Yaani mimi namsoma mtu saikolojia.
Ndio.
Kwa mfano mtu aliye na maambukizi ya ukimwi namtizama tu kwa macho hivi na kumtambua.
We.
Mungu mmoja.
Kwa mfano mimi hapa mzee.
Mungu huyo, nataka tuyaweke
Mwanangu unatisha sana. Okay, mimi sina mzee.
ukakataliwe pa wewe na shemeji huko.
Basi poa. Una kipaji cha kumsoma mtu.
Wewe ndio kipaji nilichobarikiwa ndugu yangu. Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli, yani namsoma mtu aliye na maambukizi, taarifa ndio zina, yani saikolojia na uelewa wa hali ya juu sana. Ndio maana nimesema hata shule nimeanzia darasa la 6.
Yeah.
Yani hata kama ukihitaji wao ufuatilie wapi nimesomea utapata hizi taarifa. Mimi nimeanzia.
Sasa kwa mfano serikali unahitaji kusaidia nini ama unaomba nini kwa ajili ya serikali, kwa sababu huenda sisi hatuna watu kama hao ndani ya serikali yetu.
Serikali mimi ni mtu muhimu kwenye jamii kwa sababu serikali haijui maambukizi yapo kiasi gani kwenye nchi, sawa.
Ndio.
Lakini nakwambia ukweli, mimi nimesoma shule moja high school, nimemaliza langu hivi.
Ndio.
Darasa ambalo mimi nimesoma walikuwa kama wanafunzi 119.
Ndio.
Lakini nakwambia wazima walikuwa kama wanafunzi 6 tu ambao ndio walikuwa hawana maambukizi.
Yeah. Ndio.
Lakini pia darasa ambalo nilikuta nikiwa form 5 ndio form 6 kwa na wanafunzi kama 120.
Ndio.
Wazima hata 10 walikuwa wafiki. Yaani kuambia kwa maambukizi nchi ni yako juu vibaya mno.
Da, umetisha sana mwanangu. Vipi? Salama mzee.
Sio umeharibu.
Upo fresh? Sikiza basi. Sikiza mara moja. Mimi najua wewe ni kikongwe sana still najua kwamba unajua nyimbo za zamani na za sasa hivi.
Mimi bado still bado bwana. Nyimbo sijui baba, najua mambo ya dini tu baba.
Unajua mambo ya dini.
Naelekea msikitini sasa hivi.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nahitaji uniambie ama uwashauri watu kwa nyimbo za sasa hivi wanaelimishaje?
Nyimbo za sasa hivi si nzuri, maadili yake si mazuri, wanatukana sana.
Ndio.
Sio kama enzi zetu, si yani dini ilikuwa safi mashallah, watu walikuwa wanaheshimu wakubwa, wakubwa walikuwa wanaheshimu wadogo, hamna nyimbo ambazo zinaletwa zinatukana.
Ndio.
Sasa hivi nyimbo zote baba matusi, unaona hata haya kuangalia kusisikiliza hizo nyimbo hazina maadili aina yoyote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Afadhali wakabadilisha wakaleta nyimbo ambazo zinafunza generation ile msimamo nzuri na kuleta mambo ya watoto wawe wanakwenda katika maadili. Lakini sasa hivi hapana. Sasa hivi nyimbo zote baba ni matusi, unahisi wewe mwenyewe haya kukaa kuzisikiliza hizo nyimbo, hata ukiwa na familia yako yote.
Hata ukiwa na watoto wako.
Yani mara nyingine unaona haya, una feel shame kwenda kukaa kuzungumza nyimbo hizi. Tumejaribu kuwaelekeza, wanasema wewe umepitiwa na wakati wake. Kwa sababu nimechelewa msikitini.
Sasa kuna nyimbo fulani mzee. Sawa sawa, kuna nyimbo fulani nadhani unajua. Sawa mzee, tuko pamoja. Eh bwana, asante sana mzee baba kwa kufanya kitu kikubwa sana, umetisha sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo rafiki yangu,
Na kwa mfano serikali ikikuhitaji ama watu wowote ndani ya hospitali wanakupata kwa namba gani ama wanakupataje yani?
kwanza mimi naomba ni kama vile kuishauri nchi au tuna serikali kwa ujumla.
Ndio.
Maambukizi yapo kwa hali ya juu sana. Na hiki mimi kimenifanya kidogo, nimejaribu kwenda hata Clouds kuongea nao ili wanipromote, wanitangaze.
Ndio.
Kwa sababu nilijaribu kumfuatia Jamilia Priya, akajaribu kidogo kuwasimulia watu kama mimi. Kuna mtoto kule Russia anakuangalia tu, anaona kama una mpasuko ndani, aliwaelezea kwenye storybook.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna mwingine sio ana kipaji cha kula sana.
Sasa mwanangu, Nia TV ndio inakupromote, achana na hao wengine. Nia TV imekuona wewe na inakupromote. Watu wakihitaji kukupata wanakupata kwa namba gani ama wanakupataje pataje yani?
Mawasiliano 07 88 98 18 45.
Mawasiliano. Hebu rudie hivi.
07 88 98 18 45.
E bwana, umetisha sana, shukrani sana. Hii ni Nia TV na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bwana, tatizo sio kuamka asubuhi, unaenda wapi? Asante.